Hatimaye uwanja wetu umekamilika tangu uanze kukarabatiwa katikati ya mwezi Februari hivi. Ukarabati wa uwanja huu ulianza baada ya kukamilika ile miaka 10 ya kwanza ambayo ndio lifespan ya viwanja vyote vya nyasi bandia. Kwa hiyo baada ya miaka 10 kupita, uwanja wetu unaanza kukarabati na hatimaye sasa shughuli nzima imeisha na uwanja uko tayari kwa matumizi. Utaona nyasi zilizopo hapa ni nyasi za kisasa kabisa ambazo zimewekwa. Ni nyasi za toleo jipya katika miongoni mwa familia ya nyasi bandia. Wanasema ni third generation, latest generation ya nyasi hizi ndio zimewekwa katika uwanja huu. Na hizi pia zinategemea kukaa tena kwa miaka mingine 10 ijayo. Sasa kilichobakia hapa ni kazi ya wachezaji kuja hapa kushindana na kutafutia pointi tatu muhimu ambazo tutakuwa tukizifukuzia kwa kila mchezo ambao tutakaocheza kuanzia kwenye ligi kuu na mashindano mengine ya kimataifa. Ukarabati huu umehusisha maeneo kuu ni eneo la kuchezea, lakini pia umetoka kidogo eneo la kuchezea kwa sababu kuna maeneo mengine nje ya uwanja yalikuwepo zamani, yalikuwa na vitofali fulani hivi vimewekwa, ilikuwa sio nyasi, lakini sasa nyasi zimeongezwa hadi mwisho kabisa wa eneo la linalotenganisha uwanja na majukwaa, ambapo kuna fence iko pale inatenganisha, kote kumewekwa nyasi. Na kwa nini nyasi zimewekwa mpaka maeneo hayo? Ni kwa sababu zamani nyasi zilikuwa zinaisha pembeni kidogo tu baada ya mstari wa mwisho wa uwanja, kitu ambacho wachezaji wengi walikuwa wanaogopa kufanya harakati za matumizi ya nguvu sana pembeni, hasa wakati wa kugombania mpira, kwa sababu anajua kama atasukumwa atakuwa ametoka nje ya uwanja na ataingia kwenye tofali atakuwa amepasuka. Kwa hiyo kuepuka hilo ndio zikawekwa hizo nyasi. Kwa sasa wachezaji wanaserereka tu, hata kama atasukumwa atakwenda hadi huko na hakuna madhara ya afya ambayo anaweza kayapata. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini lingine lilowekwa ni mfumo wa utoaji maji kutoka uwanjani kwenda nje ya uwanja. Unajua shida moja ya viwanja vingi vya dunia ya tatu ni kwamba mvua kubwa ikinyesha maji yanatuama uwanjani, inabidi mkae muda mrefu sana kusubiri maji yatoke. Kisa ni kwamba maji yameachwa moja kwa moja yakitoka huko juu yanakotoka yakiingia uwanjani yanashuka hadi ardhini. Sasa ile ardhi pale chini ikishiba maji inakuwa inashindwa tena kupokea maji mengine, kwa hiyo yanatuama nje ya uwanja. Lakini uwanja huu sasa ulivyojengwa umewekewa turubai chini kabisa, yani kabla nyasi hazijaanza kuwekwa liliwekwa turubai kwanza. Lile turubai kazi yake ni kuzuia maji yasiende ardhini. Kwa maji ya mvua yakifika huko yatakwama kwenye ile turubai, halafu yatatiririka kwenda nje ya uwanja kwa sababu kuna slope fulani imetengenezwa. Huko pembeni ya uwanja nje kuna mifereji imewekwa, ile mitaro ambayo maji yakija yanaenda kule. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji yote yanaenda nje ya uwanja. Ikikatika tu maji yote yameisha. Uwanja huu jinsi ulivyo. Hii ni tofauti ya viwanja vyote, sio tu vya Tanzania, lakini viwanja vingi vya dunia ya tatu, nchi zenye afya sawa na Tanzania zina shida hiyo. Jambo lingine kubwa ni nyasi zenyewe. Nyasi zenyewe ni kama nilivyosema hapo awali kwamba ni za kisasa zaidi kwa sababu ni third generation, lakini pia kuna teknolojia nyingine imewekwa baada ya ile turubai niliyosema kwa ajili ya maji, juu yake kuna material nyingine imewekwa ya plastiki fulani hivi ambayo inatengeneza suspension kwa wachezaji wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo safari hii kuserereka uwanjani ni raha mustarehe, ni kwa burudani kwa wachezaji, lakini pia kutakuwa hakuna ule ugumu wa kishindo cha mguu na ardhi, kwa sababu katikati kuna material imetengenezwa kwa ajili ya kupunguza kile kishindo kama shock up hivi. Kwa hiyo uwanja wa sasa ni bora zaidi kwa kulinganisha na uliokuwa wa kwanza, lakini kwa kulinganisha pia na viwanja vingine vyote ambavyo vipo katika nchi kama Tanzania.